Mheshimiwa Spika, natambua kuna maeneo yatagusa sheria na kanuni mbalimbali. Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametuelekeza isiwepo sheria yoyote inayotumika kama kikwazo cha kuwaletea Watanzania ufanisi. Serikali itafanya marekebisho ya sheria mbalimbali na kanuni zinazoguswa na maelekezo ya Mheshimiwa Rais yanayolenga kuongeza ufanisi serikalini yaweze kufanyika. Najua masuala ya udhibiti wa matumizi, udhibiti wa vitendo vya rushwa, udhibiti wa uzembe, udhibiti wa ununuzi usiozingatia thamani ya fedha, yani value for money, yanagusa maslahi ya watu na yatanifanya niwe unpopular finance minister. Hata siku nikitoka kwenye nafasi marafiki wakaona nilikwamisha dili zao, potelea mbali. Watabaki wananchi wangu. Wale marafiki watakaoona nilikwamisha dili zao nikiwa waziri wa fedha, siku nikitoka wakiniacha, potelea mbali, watabaki wananchi wangu wa Iramba ambao huwa wanabaki na mimi hata nisipokuwa waziri. Mheshimiwa Rais amenielekeza nifanyie kazi maeneo haya ya mapato na matumizi ya nchi, nami nitayasimamia, na ninawaomba waheshimiwa wabunge tumuunge mkono Mheshimiwa Rais wetu. Hii ni nia njema ya kuwakwamua Watanzania kwenye umaskini. Hii ni nia njema ya Mheshimiwa Rais ya kuwakwamua Watanzania kwenye umaskini. Mheshimiwa Spika, sasa nihamie kwenye sekta za uzalishaji.